Aliyekuwa mwanasoka maarufu Joe Kadenge amezikwa nyumbani kwake katika eneo la Gisambai, kaunti ya Vihiga.
Mwanahabari wetu Zakes Mwasame alikuwa mazishi na hapa taarifa yake.
Jamaa, marafiki na wanamichezo mbalimbali walifika katika shule ya msingi ya Gisambai, eneo bunge la Hamisi, ambapo hafla ya mazishi ya mwendazake Joe Kadenge iliandaliwa. Kila aliyepanda jukwani alimsifu Kadenge kama shujaa aliyeipa Kenya sifa tele kwa hodari wake wa kusakata kambumbu.
Tunataka kusindikiza Kadenge kama hero. Tunataka kushukuru mazuri serikali imefanya, mazuri wengine wamefanya. Tunataka kushukuru sana.
Joe Kadenge leaves a legacy that is unequaled. It's here in Vihiga that we also buried one of our heroes, Daudi Kabaka.
Let us not go into the habit of destroying a legacy. It is also his legacy. Nyayo Stadium is a legacy. When the All Africa Games were coming to Kenya, that was the stadium that was built.
Baadhi ya waliozungumza hata hivyo walilaumu serikali kwa kile walichosema ni kupuuzwa kwa mashujaa wakiwa hai. Marehemu Kadenge alifariki akiwa na umri wa miaka 84 kutokana na kisukari. Kadenge ameacha wajane wawili na watoto 9.
Heshima ya Joe Kadenge, nataka kuambia Dan Shikanda na rafiki yangu Senator Sakaja, mimi nitatafuta njia ya kuleta pamoja the 5 governors in Western Kenya to support AFC Leopards.
Wale ambao waliongea juu ya City Stadium hawakuongea tu ovyo, tuliongea kwa na sababu yake. Maanake City Stadium ndio stadium ya kwanza, ndio pale ambapo historia ilifanyika. Hapa ni pale ambapo Joe Kadenge alicheza na wakafunga Uganda kwa mara ya kwanza baada ya Uganda kushinda mara tatu tano mfululizo.
Zakis Masame, NTV, Vihiga.